Joto linazidi kupamba moto, kila mtu anajiuliza itakuwaje. Hata mimi najiuliza itakuwaje. Naileta couple namba 5, Mr and Mrs Ndaki Daudi. Wana mambo makubwa wamefanya katika mazungumzo yao. Naomba uburudike, na kama ukiboreka tusiache kuachana kama couple iliyopita. Tunawaambia ukweli, wao ni kina nani? Hatuna muda. Couple Challenge powered by Naweza. Habari ndio hii.
Ni kitu gani ninakifanya kama baba na unakipenda sana? Natamani nikifahamu.
Kama baba
Ndio.
ni mengi sana nayafanya, mengi tu, lakini lilo kuu ni moja,
Nalo nini?
ni wewe unavyotulea
Wow.
mimi pamoja na mtoto wetu. Yaani unatulea, yani sijui nisemeje, yani unavyotulea, yaani una consider sisi kabla yako wewe mwenyewe.
Ndio.
Yeah, yani sisi tunakuwa kama namba moja kwako. Kuweza kufanya kitu wewe una shida kweli, lakini sisi tukaanza kupatiwa mahitaji yetu kabla wewe hujapata. Yes.
Wow. Sikuwahi kujua.
Yeah.
Kwa mfano kitu gani ambacho unaweza ukaniambia kwa kweli hapa ulitufikiria sana sisi, yani wewe ukajisahau.
Kwa mfano kitu gani?
Maybe siku moja nisije nikakirudia tena, nijihesabu kwanza mimi kabla yenu.
Yaani mimi kwanza napendaga sana tutakuwa tunatoka kama tunatoka outing kwenye usafiri, yani wewe unakuwa mwisho kupanda.
Aha. Aha.
Kwanza sisi tupande, wakisha tumekaa, alafu sisi ndio unakuja kupanda wewe mwishoni. Yaani hiyo huwa naipenda sana hadi kesho.
Okay.
Yes. Ikitokea bahati mbaya mimi nimepoteza kumbukumbu, utaniambia nini kuhusu sisi?
Ndio. Nitakuambia nini sisi, yani kuhusu mahusiano yetu.
Nini kuhusu sisi? Yes.
Wow, ndio sasa manake when you go insane, hicho ndio unachokimaanisha. Ni yani ukiwa it's like umekuwa kama wale nawaona mitaani wale waliopoteza kumbukumbu.
Yes. Alafu nikaenda kwenye reality yangu baadaye.
Yes, maana yake lazima nitafakari ni neno gani ambalo huwa nikikuita kabla hujapoteza kumbukumbu huwa linakubaliki. Moja. Lakini ninaweza nikaangalia ni mavazi ya aina gani ambayo nilikuwa nikivaa unavutiwa sana na mimi. Ninaweza nikahakikisha ninayavaa. Lakini sikufichi. Neno zuri ambalo huwa naamini nikikuita huwa unafurahi ni mke wangu mzuri. Je, nikikuita jina hilo unaweza ukalicall kitu chochote alafu ukarudi katika hali ya kawaida? Maana nahisi niko peke yangu ambaye huwa naliita hilo jina kwako, ama linaweza.
Of course ni wewe mwenyewe, na huwa nikipata jina kama hilo, yani hata kama ni message imeingia kwenye simu yangu, nasisimka sana.
Ndio. Ndio.
Na uliniambia kuhusu nguo.
Yes.
Ni wewe unavaa nguo gani?
Wow. Ni mimi najua nguo ambazo nilikuwa nikivaa unacheka, yani ukiniona unafurahi. Bonge la kiatu na suruali ambazo sio za type yangu. So sikiona mimi nitaenda nikatafute dundo moja kubwa alafu nalivaa. Ukiliona unaweza ukakumbuka kitu. Enzi zile tunakutana Kariakoo, unatamani unikimbie. Kabla ya kuanzisha familia na baada ya kuwa na familia, ni wakati gani unahisi tumekuwa na ukaribu zaidi na kwa nini?
Kwanza kipindi cha hatuna mtoto, hatuna familia, kipindi cha nini sana ni kipindi cha ujana ujana mwingi bado nakuwemo.
Ndio.
Kwa kuna ile kurukaruka, kukimbia kimbia. Yeah, imo.
Ulikuwa unaruka?
Sio unaruka kama kuruka ile unajua wewe, hapana, ila kuna ile unaangalia, si niko sahihi, si nimefanyaje?
Ehe. Ndio.
Yes. Lakini pia kipindi kile ilikuwa ni kipindi ambacho tunafanya kila mtu kwa wakati wake. Anafanya kazi kwa malengo yake yeye mwenyewe.
Okay.
Lakini baada ya kuwa na familia, na hapo ndo kipindi tuliungana zaidi. Sababu tuna mtoto, tuna target moja wote.
Na target ni kujenga familia ambayo imesimama kiuchumi lakini pia ina maelewano mazuri.
Wow.
Yes, na katika kumlea mtoto inabidi tumlee katika mapenzi ya mama na baba.
Ndio.
Asione kama kuna shida yoyote. Kwa hiyo inabidi tuungane, tuwe vizuri, tumlee mtoto wetu vizuri.
Wow. Lakini mimi nitegemea uniambie kwamba kabla hatujawa na familia, kipindi tuna date, nilitegemea ndo utaniambia kipindi ulichokuwa una enjoy.
Ulikuwa hujui?
Mara tumeenda Kigamboni beach, mara tumekwenda huku, mara tumeshinda hapa, tunafanya hivi. Nilijua zile moments ndo ungeenjoy zaidi, kwa maana ya kwamba tulikuwa na privacy kubwa zaidi, tofauti na sasa hivi tuna mtoto. Anyway, nimefurahi kwa sababu ulicholenga ni malengo.
Ile ni sawa, ilikuwa hivyo, ni nzuri pia.
Ndio.
Lakini kipindi kile unajua ulipokuwa katika hali ile, kwa comedian sana.
Yeah, mapenzi ni
Mara uvae buti.
ndio.
Buti ya jeje. Hivi kwa sasa hivi kila nina miaka miwili.
Ndio.
Yes. So unajua ile? Au ndio hujui?
Unajua na miaka 2 na miezi, ndio.
Yeah, kila ana miaka 2. Sasa unafikiria ni lini tuongee mtu mwingine? Fikiri hilo.
Na tukajiwekea malengo kabisa kwamba tutaweza kumlea huyu, lakini kwa kuhakikisha tunampa nafasi kubwa ya kukua, ukizingatia kipindi hiki ndo tunajenga uchumi. Yes. Sasa hivi tu ataanza kuomba adandie school bus.
Yes.
Kwa hiyo ukiwa unapeleka huyu school bus mwingine unamwacha kitandani analia, hautaweza. I wish tuwe na miaka 4 mbele, miaka 2 ya kujipanga vizuri. Baada ya hapo tunaweza ku opt sasa kupata mtoto wa pili. Ukichukua muda mrefu kupata mtoto wa pili, mwili wako na metabolism ya mwili wako inakaa vizuri, mifumo ya mwili wako ina rejuvenate, inarudi katika hali nzuri, na hata mtu akikuona sasa hivi anaweza akajua hujawahi kupata mtoto.
Kabisa.
Kwa hiyo imagine ungepiga labo labo, ungefumuka sasa hivi maziwa hivi nini.
No. Nikipiga dabo kwa wakati huo nitachoka. Lakini akisha kuwa mwili wangu narudi nakuwa kabinti upya.
Tunaangalia afya yako, afya yako na mtoto.
Eh?
Tunaona huu tumepata nafasi ya kumnyonyesha miaka 2, exactly 2. Haoni ni kitu kizuri? Kwa sababu imagine ungepata mimba nyingine hapa katikati, usingeweza kufikisha miaka 2 ya kunyonyesha, ungemwachisha hata mwaka mmoja kamili ili uweze kuskip kulea mimba. Na bahati mbaya mimba ya pili ingeingia bila kutegemea. Inapotokea sipo nyumbani au niko mbali na nyumbani, ni kitu gani huwa kinakupa hofu?
Mimi huwa napata sana hofu pale haupo nyumbani, halafu simu imezima chaji.
Ndio. Ndio.
Sasa wanawaza huyu mtu yuko wapi? Na mimi sasa kama upo sehemu si kwenye mambo mengine, si michepuko, si nini, huwa nawaza. Sikapata huko ajali, sijui sikaibiwa simu. Yaani nimewaza vitu viwili, ajali na kuibiwa simu. Sasa nawaza, je, simu haipatikani. Ikitokea imepata ajali mimi nitajuaje?
Wow.
Nitaambia nini mamkwe? Kwani yaani kishaingiza mawazo hayo.
Kwa hiyo ndio.
Washikizangu Biblia na nasoma nasali. Waje kusikia wow, umerudi. Kama kwa siku moja ile mmekamatwa pale naniliwa.
Wapi?
Kwa siku urudi usiku umekamatwa Ubungo, umekamatwa.
Ubungo. Ndio.
Pale Ubungo stand ya mkoa. Yaani you can't imagine nilikuwa ni tena nimelala lakini mimi nipo dirishani nachungulia. Kuona kama upo unakuja au ni nini. Mpaka nimoja kuona unakuja nikaona nguo nyeusi zile zinakuja, nikasema au ni yeye na begi mgongoni. So somehow nikapata kupumua. Sasa ifika mlangoni anigongea mlangoni, nikakuangalia, sasa hapo nikapata hasira tena upya. Napata tena hasira.
Ndio. Du, pole. Siku Kufiche. Kitu nachonikwaza na kunikera mimi zaidi. Vimiamia vya kupotea. Toka kwenye majukumu unatoa hela unahesabu unaweka mezani 100,000, asubuhi unakuta 90. Ukiuliza hivi kweli inakuwaje? Mimi sijuagi. Ama kuna kashetani fulani pale ndani kanafanya fanya mambo.
Kama mimi sijui kabisa. Wao sijui kabisa.
Mpaka kesho sijapata ufumbuzi.
Hapo hujui mwenyewe yaniuma sana hiyo kitu. Kabisa.
Basi mimi nikajua hadi na kibubu unachomwaga unaficha.
Sababu kibubu naweka hela yangu ya halali kwenye kibubu.
Ndio.
Yes, lakini hiyo kusema kama yako imetoweka hapana. Maybe wanaonyesha lakini waweza kuamini.
Anyway, mimi ni hicho tu. Kwa kweli sijawahi kuona kitu kingine ambacho kinaweza kunikera tangu nimekufahamu. Ni hii tu hali ya kujirudia, unajirudia, unajirudia. Alafu mimi nashangaa kwa nini huwa the same amount inapotea. Obvious 10,000, 10,000 obvious why?
Mimi mwenyewe sielewi, lakini nashangaa yaani unajua wanafikia hatua wakati mwingine nakaa nafikiria. Kwa hiyo sifanyi. Yeah.
Lakini vitu vingi vya kunikera sema kwa kuwa umeniuliza kimoja, naomba tu niishie hapo.
Cha ziada kimoja kingi. Lakini umesema ni kimoja, hata umesema kimoja.
Kingine,
Umesema ni kimoja.
mnapokimbia kusali, hapo ndo mnaniuzi sana. Nashindwa kwa chapa wewe na mdogo wako sema vipi tu.
Mwenyewe unakuwa umesinzia.
Sawa? Nahisi sitapata nafasi nyingine ya kukuuliza hili swali. Naomba nikuulize kabisa. Kitu gani kilikufanya ukanipenda? Kitu. Sio hali. Kitu gani kilikufanya ukanipenda?
Kwanza mimi kupenda wewe, sija kwa sababu kuwa na hela, haukuwa na hela.
Ndio, ndio najua.
Lakini mimi cha kupenda tu, yaani niliona kitu ndani yako.
Uliona kitu ndani yangu.
Ndani yako. Yaani kama wewe ni mtu ambaye kajenga na wewe maisha mazuri. Yes, kwa sababu kama ni kipindi kile mimi na tunakutana, kama wanaume walikuwa ni wengi sana tu, nilikuwa naona tena ambao kwa sababu nilipenda ukiwa hauko hadhi yangu. Na mwenyewe nakubali. Yes, wadau nilikuwa naona, lakini nilikuwa sioni kitu ambacho nataka mimi mwenyewe, sababu nilikuwa nataka nipate mwanaume ambaye atanithamini, ataniheshimu. Lakini pia nipate mwanaume ambaye ana ndoto za mbele, anaangalia mbali.
Kwa mfano, ndoto gani ambayo uliwahi kuiona kabisa kwamba okay, nikiweza kukaa na huyu mwanaume, naweza kusema huyu mkaka, maana enzi hizo hata sikuwa mwanaume, nilikuwa mkaka fulani hivi.
Yes.
Yaani ndoto gani ambayo ulitamani kwamba hii kweli ndani ya huyu mtu inaweza ikatimia? Maana ulikuwa na ajira inakulipa vizuri, mimi nilikuwa mjini sina chochote cha kufanya.
Yes.
Bahati mbaya naweza kusema nilikuwa nikifadhiliwa na mtu pa kuishi, chakula, hela ya vocha, mpaka sadaka kanisani.
Ndio.
Lakini nilivyotokea kukuona, sikuangalia maisha yangu yalivyokuwa magumu, nilikwambia nimekupenda as long as nilijua umezungukwa na wanaume matajiri sana mahali pale ulipokuwa ukifanya kazi. Kwa hiyo nimefurahi kama uliona kuna ndoto ndani yangu.
Mimi cha kwanza kama kwa hujui, niliwahi kukutega siku moja.
Ndio.
Nikamwambia nenda Kariakoo niletee rasta.
Na hukunipa hela.
Na nijua huna kazi na hauna hela.
Ndio.
Lakini nikuita nikamwambia kabisa njoo nichukue hela, nitaka nikupe hela, kachukue hela sasa niletee. Lakini wewe kafikiria, hivi wewe si mwanaume? Akasema mama si kumpa mahitaji yake mwanamke. Yeah, nikamwambia kaniletee rasta Kariakoo saa fulani. Basi nikamaliza, lakini kashangaa umeenda, si pata wapi hela kaniletea rasta. Kwa hiyo nikasema huyu yuko tayari kupata kwa ajili yangu.
Okay.
Yes.
Tuko excited sana mimi na mrembo wangu. Tumepata fursa moja kubwa sana ambayo hatukutegemea.
Kwanza kabisa tumepata chakula kizuri kimeandaliwa na machefs waliobobea kutoka hapa The Seaman Butcher Shop. Tumeenjoy champagne, lakini pia tumepata muda wa kuhojiana maswali kadhaa ambayo yalikuwa na mlango wa kuweza kuimarisha mahusiano yetu ya ndoa na hata mahusiano yetu ya kifamilia. Kwa hiyo nishukuru sana kwa jukwaa hili la Couple Challenge kwa kutupa nafasi ya kushiriki, lakini pia nishukuru kwa wawezeshaji wakuu Naweza. Ni nafasi nzuri sana, muendelee kufanya investment nzuri kama hizi kwenye majukwaa yanaweza kuimpact kitu kwenye jamii, na hicho kitu kaenda kuchochea umoja katika familia, mahusiano. Umoja unapopatikana katika familia na mahusiano, watoto hawaathiriki, watoto wanapata afya nzuri, wanapata malezi mazuri, wanafurahia kuzaliwa duniani. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, asanteni. Na pia nikutake wewe ambaye unatufuatilia katika challenge hii, usikose kusikiliza episodes zinazofuata za couple yetu namba 5, lakini pia uangalie na episodes za couple zingine zitakazoshiriki, kwani lengo ni moja, wewe upate kitu ambacho kitakwenda kubadilisha standards za mahusiano yako. Asante sana.